Mzungu kamshawishi pale dada ya watu, haya twende tukaandae chakula cha mtoto turudi hospitali, si ndio? Basi sawa. Haya, lakini mimi sina nguo. Usijali, mimi nitakupa nguo zangu, wewe usijali. Unaambiwa mzungu anaongea kaa zalamu si zalamu. Basi huwezi amini, wakatoka mpaka pale na bajaji vuu zakalaka vuu zakalaka mpaka pale walivyofika kwenye nini, kwenye hoteli. Wamefika pale kwenye hoteli nakwambia, wameshuka. Mzungu kamshikilia Rosemary hivi, yaani akamshikilia kama mtu na mtu wake, yani no kumwacha, yani kamweka kwa pani. Wameenda mpaka kule hotelini. Wamefika hotelini, akamwambia hapa ndipo na hapo kaa mimi. Basi yule dada akasema sawa, nashukuru pafahamu. Basi huwezi amini. Akamwambia basi jiandae tuanze ili tuwahi kurudi kule. Basi huwezi amini, dada wa watu akabidi aanze aoge, maanake hajaoga eka eka zile. Nikaoge. Basi dada wa watu kaingia bafuni kaenda kuoga. Ameoga dakika moja, dakika ya pili hata haijaisha, unaambiwa nasikia mlango unafunguliwa. Anageuka, hii nani? Anamuona anakuja mzungu. Mzungu kaja na mataulo hayo mawili, alafu yuko uchi wa mnyama. Unajua anatamani kustuka, lakini anaona lakini ndo jinsia yangu tena. Akamwambia asante kwa taulo. Mzungu nadhani anaishia hapo. Na yeye anaingia tuoge wote. Yule dada akaangalia akaona, subiri nijikaze. Basi huwezi amini, dada watu akajikaza. Akawa anaoga, mzungu kamkumbatia. Dada yule anasema sasa, usinikumbatie. Yule anambia hamna, usijali, usijali. Basi huwezi amini, akamkumbatia tena. Lakini alivyomkumbatia mara ya pili, mzungu akawa analia. Jamani, anajua kulia kizungu hapa atasema yes, down into application. Basi akawa analialia pale mzungu. Alipokuwa analia yule dada akamuuliza, kwani unalia nini? Akamwambia nakumbuka miaka nyuma dada yangu marehemu alikuwa anapenda sana kuniogesha. Naomba niogeshe, shikilia nafasi ya dada yangu. Sijui unaelewa yule Rosemary akaona huu mtihani, basi akabidi amuogeshe, akamuogesha, akammaliza. Na yeye ajisuze aondoke. Anataka kuondoka kawaiwa. Samahani Rosemary. Nini? Naomba nisugue ngongo yangu. Sasa yule unajua anajifikiria, sijui mimi nikatae, lakini anaona subiri vumilie, mimi tena si ndo tuna shida. Umeelewa? Dada yule anaanza kumsugua mgongo, lakini akati anamsugua mgongo ule mzungu akajibinua mtego kama ule kifo cha mende. Sijui unanielewa eh? Eti kifo cha mende, naniliu dog dog ile ya mbwa ile. Dada akakaa atafikiria sasa mwenzake kila akimsugua hivi, si unajua ukisugua mtu akiwa amekaa kifo cha naniliu kile mbwa hivi, anakuwa mbali, kwa hiyo unakuta anakugusanisha kitako kile na kinini mpwapwiso. Sasa yule dada apendi ile hali, lakini sasa yule mzungu alikuwa akiguswa na kipwapwiso vile, unamsikia anasema oh, baba shanga huu bwana mtu amilio ajabu, fyoko fyoko nini eh? Basi huwezi amini, mzungu yule akawa kila akishikwa, yani anaogeshwa hapa, akishikwa tu hapa kwenye, yani yeye anastuka, afu anastuka yake sasa milio fulani ile. Mzungu akageuka, badala ya kuona kashamalizwa kuogeshwa, anapewa haya, basi mimi nataka niondoke niende nikavae haraka haraka tuandae uji kwa ajili ya mtoto. Mzungu anasema samahani, naomba nikuombe kitu cha mwisho. Nini? Naomba nisugue mpopwido. Mpopwido si mnajua jamani, matako. Yule dada akashangaa akasema jamani, mimi hivyo mimi Yaani anatamani kukataa, naomba samahani. Dada anaongea huku, mzungu yule anaongea huku kama anataka kulia. Akaona subiri nimmalizie tu, anamsugua. Kila akimsugua dada yule anakushurupuka fyoko. Yaani ile milio ya nanili ile. Yaani kama ice cream. Basi dada watu alikuwa hapendi, ila alivyomaliza mwenyewe kamaliza. Aya, shika hivi mimi niondoke. Dakika 4. Basi alivyotaka kuondoka akamwambia samahani, naomba niruhusu na mimi nikuogeshe. Yule dada akamwambia mimi hapana, mimi asante, sijawahi kuogeshwa mimi tangu najijua. Naomba samahani, nakuomba, sio vizuri wewe niogeshe mimi afu mimi nisiogeshe wewe. Yule mdada akaona mambo asiwe mengi, muda unazidi kwenda, subiri aniogeshe tu tutoke. Uweze amini. Mdada yule kamuogesha na sabuni, hata hana hata jaja nini, paka misabuni, kafika hapa kwenye maziwa. Dada kaganda hapa hapa dakika 2 zote yupo hapa kwenye maziwa. Alafu sasa kwenye maziwa anavyomuogesha mwenzake huku anamwangalia na ya stay, mtu anataka kufa. Ay, sasa yule dada hapendi. Ambia jamani, fanya na huko kwingine, mimi huku si tayari. Dada anataka kusugua hadi kibibi.
Yule mdada akamsukumiza. Kumsukumiza, bahati mbaya mzungu akataka kufika chini, yani kudondoka chini, na ahisi angeua. Naona kwenye tiles afu machooni, huwezi amini mzungu ila alijitetea balance. Akamwambia ndo nini sasa? Akanyanyuka akatoa nguo zake akaenda zake sebleni. Akawa anavaa nguo haraka haraka kwenye chumba kile cha mzungu. Yule mzungu akamfuata yule, lakini yule dada kwa hasira akatoka hadi mule kwenye kwa mzungu. Hana nauli, dada analeta jeuri. Unaambiwa alitoka paka barabarani anamtishia mzungu, mzungu akamwacha. Mzungu akataka kumbembeleza tena, akabidi amwache. Basi huwezi amini, alivyomwacha tu yule mzungu, yule dada akapanda gari la Mbagala akaenda Mbagala. Akaenda kwa Mangi huko akakopa vitu apike haraka haraka arudi huku nyumbani. Si ndo sekeseke likatokea bwana. Lakini kabla hapo mwanangu, mdada yule alifanikiwa kupika haraka haraka akakopa kwa Mangi 10,000, narudi mume wangu nisaidie. Katoka pale moja kwa moja karudi. Kafika kwenye hospitali kule, anakuta mwanaume amechanganyikiwa, mara anashika kichwa, mara anafanyaje. Anamwambia mume wangu. Mume wake alivyomwona yule mwanamke akamkumbatia, mke wangu huko analia. Nini?